Bana, kijana wenu hapa Sativa. Yeah, nimerudi tena mtandaoni. Ndio, unaona muonekano mpya eh? Yeah, nimerudi na muonekano mwingine. Na huu ni muonekano ambao sikupenda pia kuwa nao, lakini yeah, kwa tulipo pia tunamshukuru Mungu hata kwa hivi, maana ni neema, yeah, ni neema kwa sababu wapo wengi sana ambao wamepotea, hatujui waliko, wengine wamepewa virema vya kudumu ambavyo wanashindwa hata kumove. So mimi hivi nilivyo kwangu ni neema kubwa sana. So nimerudi baada ya kutoka kwenye matibabu makubwa sana ambayo ingekuwa kwa mtu mwingine huenda ingemchukua hata miezi 2 kuja front kama mimi, lakini mimi bwana nimeforce 2 weeks nimerudi tena. Tarehe 9 mwezi wa 4 nilifanyiwa upasuaji mkubwa. Yeah, nilipigwa operation hapa mpaka hapa, ambao mnakumbuka nilikuwa nina kovu hapa. This time around nimepigwa tena pale pale mshono mwingine na nimeweza kutolewa chuma ambacho kilikuwepo kwenye taya yangu. Mimi nilikuwa nina taya ya chuma ambayo ilidumu kwa muda wa siku 646. Sasa ile taya tumeitoa na saizi tumepandikiza mfupa. Kwa hiyo saizi ninajiuguza kidonda cha operation, lakini pia najiuguza mfupa mpya ambao umewekwa ili uweze kushikana vizuri. Kwa hiyo katika operation hiyo niliweza kupoteza meno mawili hapa chini. Ya haha chini ha. Ya, sina meno mawili. Kwa hiyo nina kilema kipya ambacho kinanifanya nishinde kutabasamu kama zamani. Tabasamu langu hili jipya inabidi mlizoee. Sasa lengo la kurekodi video hii ni kuwakumbusha kwamba nimepitia hali hii baada ya kupigwa risasi tarehe 27 mwezi wa 6 2024. Wakoloni weusi waliniteka na kunipiga risasi. Lakini kwa neema ya Mungu leo hii mimi bado niko hai na mshukuru Mungu. Sasa nilifanyiwa matibabu makubwa sana tarehe 2 mwezi wa 7 Aga Khan Hospital Dar es Salaam. Na hayo matibabu ndo alinipandikiza hicho chuma ambacho nimekitoa. Sasa baada ya hapo bado nilihitajika kufanya matibabu mengine. Na moja ya matibabu ambayo ilibidi niyafanye ndio haya ambayo nimeyafanya mwezi wa 4, lakini ilibidi niyafanye mwaka jana mwezi wa 3. So it's almost a year. Kilichofanya mimi nisifanye mwaka jana mwezi wa 3 ni nginja nginja za harakati ambazo nilikuwa nikifanya mwaka jana. You know, 2025 umekuwa mwaka ambao kwangu binafsi nginja nginja nyingi sana. Yaani nilifanya harakati kwa masaa mengi na kwa siku nyingi sana. Sidhani kama kuna mtu ambaye hakusikia jina Sativa huko mtaani au sehemu yote. Nilipasuana sana na serikali. Kwa hiyo katika harakati zote hizo sikuona kabisa kama natakiwa kuondoka kwenye uwanja wa vita hata siku moja. Of course iliniletea madhara, ndo haya ambayo nayapitia, kwa sababu baada ya kushindwa kufanya operation mwezi wa 3, ilipofika mwezi wa 6 nilianza kuona reaction ambayo ilipelekea mimi kutokufanya operation. Na kuwekea video hapo. Nilianza kutokwa na mate fulani mazito huku nilikopigwa risasi. Kulikuwa na uwazi. Kwa hiyo daktari nilipomwambia akaniambia, yeah, hiyo hali itaendelea kwa sababu unatakiwa kureplace hapo, tufunge mfupa mwingine uwekwe ili pafungwe. So otherwise mate itaendelea kutoka. Na kweli ikawa inajirudia hiyo hali na alikuwa akitoka mara kwa mara. So ilikuwa ikinikera lakini haikuwa ikiuma. So nikawa naishi nayo, nikaishi nayo. Nikapangiwa tarehe nyingine ya operation, nikapostpone. Nikapangiwa tarehe nyingine ikawa tarehe 25 mwezi wa 10. Sasa ile ndio ilikuwa kama final. Ilipofika ile tarehe mimi binafsi nikaona kabisa sitaki kuondoka. Na ukicheki zilikuwa ni nyakati ambazo hata usipoonekana mtandaoni masaa mawili wanajua umetekwa. So nikamwomba daktari kwamba yo, can we just postpone this, yani tuifanye hata next year. Of course daktari akasikiliza akasema kwa sababu wewe ndio unayepitia hiyo hali, it's up to you. Na kweli ile hali ilikuwa ikijirudia mara kwa mara, ilikuwa ikinikera, lakini ilibidi niishi nayo kwa sababu ndio njia ngumu niliyoichagua kuipita. So nikafuta kabisa ratiba ya ile operation. So mipango ikawa kufanya mwaka huu hapa mwanzoni kabisa.
Sasa huu mwaka ulivyoanza, ulianza na ratiba nyingi. Binafsi niliamua kuimplement kitu kipya, na kitu kipya kilikuwa ni kuongea mpira, lakini pia kujulisha dunia kwamba mimi naishi kwa kubeti. Sasa hiyo foundation nzima isingewezekana kufanyika kwa muda mwezi mmoja afu mtu unachomoka. No, nilitaka kuifanya niweke base hata kwa muda wa miezi 3 hivi. So nikajipa muda kama miezi 3. Ndio maana kama ukiangalia the way nilikuwa na act kwenye hii miezi 3 ya mwanzo wa mwaka, nilikuwa very consistent kwenye mambo ya sports na betting. Ni kwa sababu nilikuwa nataka niweke awareness, watu wafahamu kwamba ni vitu vyangu. So nilifanya hicho kitu kwa 100% and you ni mashahidi wa hicho kitu. So baadaye, baada ya kufika mwezi wa nne, nikaanza kujiandaa na hiyo operation. Of course kuanzia mwezi wa tarehe 1 mwezi wa nne nilikuwa na hicho kitu kichwani. Baadaye akaunti zangu zikafungiwa. Of course ndio maana hata sikuwa na mizuka mingi ya kufungua akaunti zingine kwa sababu nilikuwa najua nachomoka. Kwa hiyo tarehe yangu ya operation ikapangwa basi, na nilipanga sana niifanye baada ya Pasaka. Kweli tarehe 9 nikaenda zangu theater nikafanyiwa hiyo operation kubwa. Kwa hiyo nauguza majeraha ya mshono, lakini pia na kidonda ndani ya mdomo, wameshona shona sana lakini pia nasubiri mfupa ujiunge. Kwa mujibu wa daktari itanichukua miezi 9 huu mfupa kuunganika, yani kuunganika joo, yani hizi joo ambazo zimekutana saa hizi kuunganika. Kwa hiyo baada ya kuunganika mfupa, basi ndo nitaamua kama nitataka kupandikiza meno nitapandikiza, ila kwa saizi siwezi kwa sababu kidonda kilichopo mdomoni. So tabasamu langu limebadilika, kama ulikuwa unifahamu kwa engo tofauti this time na tabasamu lingine kwa sababu mdomo unajivuta hivi, yani inanikata, lakini inabidi niishi nayo. So this is my new look. Nyie wanangu yabidi mzoee, lakini pia mtaendelea kuniona sana kwa sababu mimi kuendelea kuexist hivi mbele yenu kila siku, kusoma komenti zenu kila siku inanipa faraja na inanifanya nijione kama bado nipo na nyie na nipo mtaani kama kawaida. So siwezi kuacha na mtaendelea kuniona wanangu. So ila mjue tu kuna siku mtakuwa hamjaniona, mjue basi kijana wenu nimeenda matibabu madogo madogo, kwa sababu service ni kubwa zinaendelea mzee, noma sana. So tutaendelea kuexist, tutaendelea kushare, tutaendelea kupambana kwa weusi ambao wametufikisha hapa tulipo. Na of course nimefika hapa nilipo mimi ni kwa neema, kwa sababu wapo washikaji wengi wamepotea, wengine hatujui mpaka leo wako wapi, lakini wengine wamevunjwa miguu, wengine wamevunjwa mikono, wengine hawana hiki hawana kile. Mimi leo nimepoteza meno mawili tu na mishono hii, kwangu ni neema, namshukuru Mungu. So muendelee kuniombea na tuendelee kuombea ndugu zetu wengine pia ambao wanapitia maswaibu kama haya na ambao familia zao zinapitia mazito kwa sababu ya haya ambao Wakoloni weusi wanatupitisha. Tuvuke kipindi hiki pamoja na siwezi kuwaacha hata siku moja. Mimi ni wenu, mimi nyie ndo mlinipambania mimi, kwa hiyo siwezi kuwaacha. So tuendelee kumwaga moto mwingi sana kama Dragon ya Ilomba. Tutaendelea kuexist na tutaendelea kushare vitu vingi sana. Kwa hiyo nimerudi na akaunti zangu ni mbili, akaunti ya harakati na akaunti ya sports. Nimeziandika hapo. Hizo ndo akaunti zangu official. So make sure unazifollow na make sure unashare ujumbe huu na wana. TikTok nimerudi, Facebook nimerudi, akaunti ziko vile vile. So wanangu wa X pia nimerejea. Sasa mapambano makali yaendelee. Saizi hatuna muda tena kuongelea haya, haya yashapita. Maswali na majibu tutakuja kujibu mbele ya safari. Kwa sasa sina muda wa kuyaongelea haya, nishaelezea vizuri sana hapa. Kwa kama umenielewa, mwaga moto mwingi sana kama dragon.